Kwa jina naitwa Richard Erasmi Tarimo, ni mdau kwa CCR Tanga TV. Tuko hapa basi kufuatilia tukio kubwa la Karismatiki Katoliki jimbo la Tanga ambalo litaenda kuanza hivi karibuni, na tuko na baadhi ya vijana ambao walikuwa katika shamra shamra za maandalizi haya ya kongamano hili kubwa. Basi ndugu watazamaji, napenda tusikilize vijana wana nini au katika kwenda kuliandaa kongamano hili kubwa ambalo litaenda kufanyika jimbo la Tanga. Habari dada?
Nzuri.
Salama.
Salama kabisa.
Tungependa kufahamu basi unaitwa nani na wewe ni nani katika vijana jimbo la Tanga?
Naitwa Lilian Chambi, ni katibu wa vijana jimbo la Tanga Charismatic.
Naona mpo katika shamra shamra za maandalizi ya ile kongamano, inaonekana sio mchezo. Unasemaje kuhusiana na ile kongamano ambalo litaenda kufanyika siku chache zijazo?
Tuko na maandalizi ya kongamano kubwa kubwa ambalo halijawahi kutokea jimbo la Tanga. Kongamano kubwa sana.
Hawa. Kwe. Nilikuwa nasikia mnasema sema kijana tulia sijui nini nini. Hiyo vipi hiyo nayo?
Hiyo ni salamu ya vijana wa Charismatic jimbo la Tanga kwamba kijana tulia, kijana anajibu nitatuliaje ikiwa Bwana amenipa agizo. Maagizo yenyewe ndio kama hayo tunayoyafanya kwenye mkutano mkubwa wa Injili.
Na kongamano hili litafanyika lini, wapi, wawezeshaji watakuwa ni wakina nani? Kama unaweza kutueleza kwa ufupi tukiwa tunaenda kuhitimisha jambo letu hili.
Kongamano hili litafanyika katika viwanja vya Charismatic Katoliki jimbo la Tanga hapa St. Anthony kanisa kuu karibu na DPC. Na walimu kama mnavyoona, walimu wetu ni mwalimu mkuu, askofu mkuu Josephat Lebulu na walimu wengine kutoka.
Yeah, sasa na unawaambiaje watu wa Tanga kuhusiana na kongamano hili, Wakristo na ambao si Wakristo, kwa sababu ni kongamano kubwa la Injili linaonekana ambalo la watu wote? Unawaambiaje au una nini cha kueleza kwa ajili ya hili kongamano?
Cha kuwaambia watu wa Tanga na nje ya Tanga, karibuni sana kwenye hili kongamano. Hautajuta kufika kwenye viwanja hivi. Utakutana na nguvu ya Mungu ambayo iko mahali hapa. Karibu sana.
Basi asante ndugu wapenzi watazamaji, ni tulikuwa tunaongea na katibu wa vijana jimbo la Tanga na tulikuwa hapa tunaangazia kwa habari ya kongamano hili ambalo litaenda kuanza muda sio mrefu kuanzia tarehe 13. Basi nami nipende kukukaribisha sana na kukualika, japo ni kwa muda mchache, lakini nimeanza kuona nguvu za Mungu. Kwa hiyo nipende kualika na kuwakaribisha sana, karibuni sana, mambo yatakuwa ni moto. Tanga na Injili 2024. Basi asanteni sana na Mungu awabarikini.